Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumetenda tumekutana kwa episode ambazo hatuoni kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo pamoja na Diamond Platnumz. Baba Levo nakwambia, ninapoambia Diamond katuzidi wasanii vitu vingi sana, ametuzidi mambo mengi sana, basi mwe mnaelewa katuzidi mambo mengi kweli kweli, yani katuzidi mambo mengi yani kwenye swala la muziki katuzidi mpaka mafanikio yake tu, yani tuzo katuzidi. Hakuna msanii ambaye ana tuzo nyingi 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 kama Diamond Platnumz. Baba Levo bana aliweza kutembelea alienda kwa Mondi, alienda kwa Diamond nyumbani, akafika hadi sehemu kwenye kabati ambalo limejaa tuzo za Diamond Platnumz na akaanza kushangaa kweli kweli. Watu wanakuambia si Baba Levo tu ambaye ameshangaa hizo tuzo, ila ni wasanii wengi ambao huwa wakienda pale lazima washangae. Hata wasanii ambao ni wa nje, Diamond pia huwa anaona fahari kuwapitisha kwenye tuzo zake kwamba mimi bana nina tuzo hizi, anaonyesha kabati la tuzo. Kiukweli huwa wanaenjoy na kusema kwamba yes, you are the best, wewe ni msanii bora, wewe ni msanii bora kweli kweli, wewe unafanya vizuri. Unajua kipimo cha mtu ambaye anafanya vizuri huwa ni tuzo. Kwamba ana tuzo nyingi, ana tuzo hizi na hizi, ana tuzo hizi na zile. Kwa hiyo zinaonyesha kwamba yes of course we mwamba ulikuwa unafanya kitu. Ni historia ambayo itabaki. Hata watoto wake siku kina Tiffah ameshakuwa wakubwa watakuwa wanajivunia wakienda kwa baba wanakuta matuzo kama hayo, na wanasema kwamba yes, baba yetu alikuwa anafanya mziki na tuzo zake ndo hizi ambazo alikuwa anachukua tofauti tofauti. Kipindi hiko alikuwa anakimbiza kweli kweli. Sasa tutawekea video hiyo ambayo Baba Levo ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, video ikimuonyesha akisifia jinsi Diamond alivyo na mafanikio makubwa, tuzo nyingi, pesa nayo, ana record label, ni mfanyabiashara, ana kila kitu. Ni kijana ambaye kiukweli tunaweza kusema kwamba kwenye mziki wetu wa Bongo Bongo ameleta mapinduzi. Wapo wengi ambao wanajitahidi kufanya vizuri, lakini Diamond ni miongoni mwa watu tunaweza kusema kwamba kwenye renki za juu kabisa waleta mabadiliko kwenye mziki wetu. Diamond pia anasimama pale kama nafasi za juu, tunaweza kusema kwamba anaweza kawa sio wa kwanza au akawa wa kwanza, lakini akisimama nafasi za juu, na wengine wapo wamefanya vizuri kina Alikiba, lakini lazima wapewe kongole hawa watu, wapewe hongera kwa kitu ambacho wanakifanya kweli kweli. Tuangalie kwanza video ambayo Baba Levo kwanza kuipost kwenye page yake ya Instagram.
Mkiambiwaga kuhusu tuzo za Diamond Platnumz ni utitiri. Na Diamond ana tuzo jamani. Hapana, kwa kweli. Ni utitiri wa tuzo. Sijaona kabla. Hii ni ya nini jamani? Kuna moja ni kama aliact movie, si ya movie. Ina mambo ya movie. Ni ya nini Mozi?
Hiyo ni movie.
Ni Ni video bora.
Video bora.
Diamond mpaka CCM, oye oye. Sema hiyo sasa tuna makabila anayo hii.
Sio kama hiyo.
Diamond ni kiboko kabisa. Mkiambiwaga mambo ya tuzo ni nyingi, mzigo huo. Tuzo ni 1400. Tukisema makelele.
Kutoka video. Huyu hapa Baba Levo hakusema chochote zaidi ya kucheka tu na kufurahia. Hakusema chochote zaidi ya kucheka na kufurahia tu. Huyu anasema kwamba du, kwa TZ hamnaga, hakunaga, haijakuwa, haitatokea tena kutokea mwanamuziki kama huyu. Simba ni Simba tu, kashaunguruma ipasavyo, saluti tu ha. Huyu ni unstoppable TZ ya musician, hakuna wa kusimamisha. Sasa Diamond sio ha jamani, mnavunjia heshima. Wasema Marubi anakuita kule kwenye akaunti yake, kasema umsamee. Wasema kwamba hivi umesikia Mama Ruby anachokifanya? Wasema kwamba hizo tuzo za mchongo hizo kaka, tunazijua sana, wala hazitupi shida, na ndio maana mwaka jana hajachaguliwa kitu, ameishiwa pesa ya kununua tuzo. Huyu anasema kwamba hizo tuzo ni za mchongo. Wanajua Diamond hawezi kuwa na tuzo ambazo ni OG, nyingi ni za michongo tu, hakuna chochote. Wasema free, so kama bro Afrima unasema ni za mchongo, serious kabisa brother. Wasema kwamba mchongo gani aisee? Wasema kwamba du, mjinga wewe, Diamond hana tuzo za mchongo, zote kashinda kwa uhalali, anafanya vitu ambavyo vinaonekana. Niambie ni msanii gani Tanzania ambaye Anafanya vizuri kama huyu kijana. Nasema sawa ni za mchongo, tuonyeshe zako ambazo sio za mchongo ziko wapi we kijana? Sana sana usilijua ni sawa na usiku wa giza. Unajitahidi sana kumwongelea vibaya lakini kifupi ni kwamba hamwezi kumshusha. Kwamba amezipigania then why not asiwe nazo? Unabaki kusema za mchongo. Muone akila bata akifurahia pesa zake, but he is a hustler. You just keep talking your bullshit. At the end of this day, Simba atabaki kuwa Simba darling. Wanasema kwamba tuonyeshe ambazo sio za mchongo. Wengine walizonazo, alafu mwaka jana tuzo ya the Heads zilizotolewa Nigeria, kipengele cha Best Artist East Africa alichukua nani? Usijifanye ujui, katafute alafu uje utwambie. Huyu mwamba ni habari nyingine, tukubali tukatae, Mondi kabarikiwa tu. Osmo said ndio atazidi kuwaburuza kila mwaka. Diamond ni mtaalam, ni mtunzi, anajua, ndio maana tuzo pia anapatiwa. Wasema wewe ni makalio, tuzo ya mtumbuizaji bora alichukua bibi yako, zile tuzo tatu za Kenya alichukua mama yako. Diamond ni habari nyingine, kila mwaka anachukua tuzo na hakuna wa kulingana naye hata siku moja. Wasema eti mwaka jana hajachukua, si unaona kama hujui lolote. Tuzo ya album bora Afrika akachukua nani? Alafu naongea ongea tu. Diamond kachukua tuzo ambazo kachukua mwaka jana Diamond zikafika kama tuzo kama sio nne ni tano kwa mwaka jana za kimataifa. Kuna Afrima kachukua Best Act, kuna tuzo album bora kachukua pia mwaka jana zile za Africa Entertainment Award USA akachukua pia. Kwa unaona kabisa mwaka jana pia akakimbiza kijana. Kwa kwenye upande wa tuzo Diamond hatumzungumzii tena, kila mwaka lazima achukue chochote. Wasema msikilize kwanza Mama Ruby, wasema roho upande wa pili watapata taabu sana. Huyu mwamba kiukweli kwenye upande wa tuzo atawakimbiza siku zote tu. Wasema kwamba msamehe Mama Ruby, kashajifunza, akasema hahitaji tena akili za kushikiwa, leo anatoa ushauri. Wasema kwamba follow me kama una mbavu za kuumiza. Okay. Wasema kwamba mbona hukuji kutoa tamko kwa wifi yetu? Wanamwambia Baba Levo kwenda kwa Mama Ruby, kashamsamehe. Wasema tuzo za mchongo hizo mbona kawaida sana mzee baba, alafu namsifia sana huyo mwamba, ni wa kawaida mno. Kwa Baba Levo huyo Mwijaku hana akili, sijui kwa nini unampa madili, achana naye, akili zake haziko vizuri. Mara awe kwa Diamond, mara amseme vibaya Diamond. Kiukweli mimi huwa nachukia sana anapomsema Diamond vibaya, najisikiaga vibaya mno. Sasa kama nimeona hapa kofia hapa kazi tu, nimefurahi sana. Diamond binadamu sana, kanikumbusha mbali sana kwa JPM, mtu wa wanyonge, rais aliyempenda kutoka moyoni, ambao haikuwa akiongea lazima niweke phone masikioni au simu. Mungu apumzishe, ampunguzie na adhabu ya kabri. Mwenyezi Mungu amlinde zaidi. Msamehe kwanza mke wako Baba Levo, ndo tuje tuongee haya mambo mengine. Tumsamehe kwanza Mama Ruby, afu tuje tuongee haya mambo mengine. Bwana sijui una maoni gani? Weka comment hapo chini sasa nayo, lakini kama una mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kabisa, unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unakusema kwa subscribe, itatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification kiasi unapopostia wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi Kerry, Mr Update wako wa kila siku. Tukutane baadaye kwa info. Usisahau kulike na comment ili uweze kuwa mwanafamilia wa Tugeza Online. Ciao.